Naam.
Hongereni kwa mara nyingine.
Asante. Tunashukuru.
Nilizungumza naye mara mwisho kwenye kuchukua ubingwa wa ligi kuu na ukaniambia una mechi ya kisasi na Azam. Leo umeonyesha, nadhani mlikuwa bora katika eneo gani?
Tunashukuru Mungu, wapinzani walikuwa wazuri. Wamekuja vizuri. Wameonesha uwezo wao kama nao wana uwezo. Kama hatujadhania kama atakuja vile. Wameonesha kiwango, tumefurahi.
Unadhani kwa hiki ambacho kimetokea mlitegemea pengine?
Hatujategemea, lakini kwa mpira ndio ulivyo. Mpira usije na matokeo yako tu. Mpira wamekuja wameonesha kiwango, tumefurahi Ismail alivyocheza wao, wameonesha upinzani kama nao wanaweza.
Mwalimu Gamondi ameongeza kitu gani kwako mpaka mmeimarika kiasi hiki?
Ame?
Mwalimu Gamondi ameongeza kitu gani kwenu kama wachezaji mpaka mmeimarika kiasi hiki?
Wachezaji kwa tuna mori. Maana mechi ya mwisho walitufunga. Walisherehekea sana na sisi leo tunafurahi sana. Tumefunga alafu kombe lipo uwanjani. Tunashukuru sana kwa hilo.
Mnajiamini kiasi gani kuelekea katika msimu ujao kwa haya matokeo na makombe haya?
Msimu ujao tutakuja vingine. Kama msimu, kila msimu unakuja mengine. Tutakuja vingine, tutajipanga, tutaonesha kiwango kama hichi tunaonesha hivi ili washabiki wafurahi kama hivi wanavyofurahi sasa hivi.
Wanasema Zanzibar mmeiteka.
Sana.
Ni kwa sababu kuna wachezaji ambao wanatokea hapa Zanzibar.
Wazanzibari wapo wachezaji wengi Zanzibar. Wazanzibar ndio kwenye vipaji vya mpira.
La mwisho kwa wananchi ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuwapa support na hamasa zaidi.
Tunafurahi sana, tunashukuru sana washabiki wetu kwa kutupa support na tumewafurahisha kama hivi walivyokuja, tumewafurahisha kwa ubingwa huu.
Shukrani.
Asante.